Wetu wa Facebook Nyota TV. Majibu hayo nitakuwa nasoma hapo baadaye nitakapokuwa natamatisha Nuru ya Nyota awamu hii ya saa 3. Mtazamaji, nimekuuliza iwapo unaunga mkono kufungwa kwa taasisi za elimu ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Na tukisonga mbele, huku makanisa katika kaunti ya Busia yakiendeleza juhudi za kutimiza masharti yaliyowekwa na serikali ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona ambavyo vinazidi kugonga vichwa vya habari, makanisa hayo yanakabiliwa na changamoto si haba ya kuwa na sabuni na vifaa muhimu vya kutumia kuosha mikono. Robert Malala na mengi.
Kulingana na viongozi wa baadhi ya makanisa ambayo kituo hiki kimezuru mjini Busia, akiwemo Askofu Jojo Odhiambo wa kanisa la Joe Ministries, wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kanisa hilo linatii masharti hayo na kunawa mikono kabla ya kuingia kanisani, mbali na kupiga marufuku hali ya kawaida ya kukumbatiana na kusalamiana.
Tumefanikiwa kupata yale mahitaji yote ambao inahitajika, na pia tuko na security hapa ambao inalinda lango wakati watu wanaingia, na tunaona ya kwamba hakuna kusalimiana, handshake hakuna, kusalimiana hakuna mahali hapa, kuhagiana kama vile tumezoea kama waamini tunahagiana, hiyo hamna. Sasa hivi lazima uoshe mkono wako hapa na lazima pia upanguze mkono wako. Kila mahali tumeweka hizi vyombo ambao kwa vyuo yote tumeweka hizi na kila lango tumeweka.
Odhiambo aidha ameelezea changamoto la kukosa vifaa muhimu vya kutimiza masharti hayo, mbali na idadi ya waumini kupungua kwa kuhofia kuambukizwa virusi hivyo.
Shida ilikuwa ni kupata sanitizers. Tulizunguka katika supermarkets za Busia zote hatukuzipata. Zile ambao tunatumia sasa tumepata nchi jirani Uganda, ndio mahali tulikimbilia na tukapata. Kwa hivyo ni ombi letu ya kwamba supply iwe ni ya kwamba kila Mkenya anaweza kufikia hizi sanitizers. Ingawaje ibada haijakuwa kama kawaida kwa sababu ya uoga, kuna watu ambao wameogopa kuja kanisani. Kwa hivyo ibada leo imekuwa na watu wachache, sio wengi.
Hali kama hiyo imeshuhudiwa katika kanisa la Kianglikana la St. Stephen's mjini Busia, jinsi anavyotuelezea kasisi wa kanisa hilo Stephen Manya na afisa wa kitengo cha afya Bi Belinda Munyiri, ambao wanasema kuwa kanisa hilo limelazimika kutoa vifaa muhimu vya kutimiza masharti hayo katika nchi jirani ya Uganda.
The sanitizers are not in supply in our country, but we are lucky to be bordering Uganda, and we have had a supply from the Ugandan side of the border, and that's why you can see what you are seeing this morning.
Aidha, wamewataka waumini na wenyeji wa kaunti ya Busia kwa jumla kutilia maanani agizo hilo na kufuata masharti yaliyowekwa kwa manufaa ya kuzuia maambukizi ya virusi hivyo.
The border to Uganda is just a few meters from where I am standing right now. And therefore it's the duty of the church to tell the congregation, to tell everybody that coronavirus is a real threat to humanity now.
Si kwamba sisi wote tuweze kuzingatia maagizo na kutoka hapa, kwa sababu najua sisi wengi tumezoea sana kupuuza mambo mengi, lakini kwa sasa naomba tuweze kuzingatia maagizo. Number 1, wakati wowote unapokohoa ama unapiga chafya, tafadhali kuwa na handkerchief ama serviette ili uweze kufunika, na kama si hivyo hauna chochote, basi tumia mkono wako, kama uko na nguo mrefu ufunike namna hivi ili isiende katika hewa.
Hata hivyo, baadhi ya wauzaji wa bidhaa hizo wakiongozwa na Cosmas Musyoka ambaye ni meneja wa duka moja la jumla mjini Busia wamekiri kuwepo na hitaji kubwa la vifaa hivyo, Na kwa sasa wanafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa vinapatikana.
Mi ni manager wa Frankmart Supermarket Highway. Si kulingana vile tulipata ujumbe wa corona, si sanitizer zote zilikuwa kwa duka, lakini watu wamebeba. Tulikuwa na pieces around 76 pieces, lakini mtu mmoja akuja akanunua. Kuna kampuni kadhaa kama Bidco tumefanya order kwa Unilever, kuna Silver Silk tumefanya order, kwa hivyo tunangojea time mahali stock inaweza ingia.
Kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeangaziwa kwa karibu na serikali ya Kenya ya kuwa katika hatari ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Kufikia sasa watu 146,742 kote duniani wameripotiwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19, huku watu 5,526 wakiaga dunia kufuatia ugonjwa huo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, sasa nakwenda mapumzikoni japo ni kwa muda, kwa hivyo usiondoke. Lakini kabla sijaondoka, nimekuuliza swali letu la siku. Katika hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta, je, unaunga mkono